Ina lengo la kuleta mapinduzi ya kifikra kwa vijana na wanawake wote. Lakini pia lengo la pili ni kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa vijana na wanawake. Lakini pia TK Movement ina lengo la kutoa elimu juu ya uzalendo, utaifa na kujitolea kwa vijana. Hii tayari ilishaanza kufanyiwa kazi na watu wa mada wetu hapa. Tayari tushaelewa nini maana ya uzalendo na tuendelee kujitolea na kuwa tayari kulipigania taifa letu la Tanzania. Lakini pia TK Movement lengo lake lingine ni kuwaunganisha vijana na wanawake juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana katika nchini na mazingira jirani. Lakini pia TK Movement lengo lingine ni kuendelea kuwahamasisha au kuendelea kuyazungumza yale ambayo yanatendeka na ambayo yanafanyika kwenye awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa ufupi kabisa, natumai kila mmoja atakuwa ameelewa sasa.
Viongozi waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana, nawapenda ghafla. Mimi leo si msemaji, nimewapenda ghafla na nisiwe msemaji. Kwanza, kwa majina yangu naitwa Mahamudu Isa, ni mratibu wa TK wilaya ya Singida DC, na niwapende viongozi wote kwa ushirikiano wenu mpaka tumefanikiwa jambo hili. Tulisema litapita, iwe mvua iwe jua, iwe asubuhi iwe usiku, taifa letu kesho yetu. Kwa nafasi hii sasa, mimi nimepewa nafasi moja tu ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mgeni rasmi, mimi sio msemaji.
Kanisa inapiga kengele, watu ndio wanaendelea na shughuli zake. Akiwa kanisani anachati. Si, wewe shehe akishamaliza hapa au pati tukutane sehemu. Hii ndio tunasali kweli? Hiyo ndio tunafanya ibada? Tubadilike. Naomba tubadilike. Narudi sasa kwenye sehemu ambayo kama ndugu zangu, nawaambieni sana. Nawaambieni sana kwa haya yaliyoletwa Meria. Yameletwa kwa sababu ya ukombozi. Kwa maana nyingine hii ilikuwa ni maombi ya kuhubiri. Leo tumeletewa uhubiri wa neno la Mungu, kuufuata ukweli, dhuluma ziachike. Kwani vijana wengi hawatoboi? Wamekosa kuna kitu kinaitwa uadilifu. Ukimpa leo awe karani wa National Milling, yani kesho yake ameshakula hela zote. Hauna hofu ya Mungu. Wangapi wamefanya kazi ya National Milling na hawajafanyiwa lolote? Lakini leo hata kama utamwajiri kwenye duka atakula zote. Mmeondokana na hofu ya Mungu, rudini kwenye vikundi. Yaani rudini kwenye vikundi mbalimbali ya elimu hii. Hata kama unasema mama anajitahidi, na sasa hivi ngoja, kwa sababu kuna vitu vimeandikwa hapa. Jana tuliuliza masuala ya vikundi, mikopo kwa kina mama na vijana. Mtendaji wa kata yupo ameondoka?
Kesho yetu taifa letu. Sijaona. Taifa letu kesho yetu. Kesho yetu taifa letu. Asante. Naomba nianze kwa utambulisho huu. Nitambue uongozi wa TK Movement kata ya Meria.